Habari. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama siku ya leo tukiwa na afya tele na kuweza kuhudhuria katika shughuli yetu adhimu ambayo tumeikusudia. Taarifa kwa vyombo vya habari. Ndugu waandishi wa habari, wanachama wa vyama vya siasa na wananchi wote wa Micheweni na Zanzibar kwa jumla, kwa heshima kubwa nimesimama mbele yenu katika kuzungumza na taifa, hususan wapiga kura wa jimbo la Micheweni juu ya uamuzi wangu muhimu wa kisiasa. Kwanza kabisa, napenda kuweka wazi kuwa nilipata heshima ya kushinda kura za maoni ndani ya chama cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kugombea ubunge jimbo la Micheweni. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa, safari hiyo haikuheshimika kutokana na vitendo vya dhulma, rushwa na upendeleo vilivyopelekea jina langu kukatwa kinyume na ridhaa ya wananchi na utaratibu wa kidemokrasia. Wananchi wa Micheweni walinituma kwa kura zao, lakini sauti zao zilibatilishwa kwa maslahi binafsi ya wachache. Hili lilinifanya nitafakari upya na kuona kuwa siasa za upendeleo na rushwa haziwezi kuwa ngazi ya maendeleo kwa wananchi. Ndugu wanahabari, baada ya mashauriano ya kina na wazee, vijana, wanawake na wadau mbalimbali wa jimbo la Micheweni, nimefikia maamuzi rasmi ya kujiunga na chama cha wananchi Chaumma. Uamuzi huu sio wa kisiasa, bali ni wa kimaadili na wa kiuzalendo, ili kuhakikisha wananchi wa Micheweni wanapata mwakilishi sahihi bungeni atakayesimamia maendeleo yao, haki zao na mustakabali bora wa jimbo letu. Zaidi hayo, na baada ya kutafakari na kukumbuka viongozi wa ACT wamekuwa kila siku wakihubiri na kueleza na kusimamia haki. Sasa najiuliza, kwa nini walishindwa kunifanyia mimi haki kama vile ambavyo waliwafanyia wenzangu ambao tuligombea pamoja, wa kuwaita, wa kuwasikiliza na kuwauliza na kusema kwamba kwa nini imekuwa hivi na tunafanyaje? Kwa nini najiuliza walishindwa kunisimamia mimi na kunifanyia haki hiyo? Napenda kutangaza rasmi kuwa ninasimama bega kwa bega na mgombea wa urais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa miaka mitano iliyopita, Rais Mwinyi ametuonyesha kwa vitendo dira ya maendeleo ya kweli kwa Wazanzibari kupitia: 1, kuimarisha uchumi bluu; 2, kuboresha afya na elimu; 3, kuimarisha miundombinu na maji safi; 4, kutengeneza fursa za ajira kwa vijana; na 5, kudumisha amani na mshikamano wa taifa. Kwa msingi huu, ninaamini kwa dhati kuwa kumsaidia Dr. Ali Hassan Mwinyi kupata ridhaa ya wananchi kwa muhula wa pili ni kulinda na kuendeleza mafanikio makubwa ambayo Zanzibar imeshuhudiwa chini ya uongozi wake. Ndugu wanahabari, kuanzia leo mimi Haji Khatibu Kai maarufu Sada natangaza rasmi nimejiunga na Chaumma ili kugombea ubunge jimbo la Micheweni.
Mbili, kumuunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Zanzibar 2025. Kuwa kiongozi, na tatu, kuwa kiongozi wa nchi na kuwa kiongozi wa wananchi wa Micheweni kwa uadilifu, uaminifu, mshikamano na uchapakazi. Naomba wananchi wa Micheweni waendelee kuwa na imani na mimi, kwani mimi ni zao lao na nitaendeleza dhamira yao bungeni bila kuyumbishwa na siasa za ubinafsi wala upendeleo.